Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Ya kwanza watu wawahi kukoga na kujiandaa, alafu ya pili itoke wako wapi? Misikitini. Kwa hiyo ni sunna inshallah. La mwisho ili hapa.
Naam, ulituambia hapo kuhusu swala la mirasi.
Naam.
Sisi baba yetu amefariki.
Naam.
Akawa amewaacha watoto wadogo wadogo wako na miaka 2, 4.
Naam. Hawajabaligh yani kwa mwenyewe.
Ikabidi tukasema hatuwezi tukagawa mirathi kwa sababu wao wangali wadogo.
Mpaka wafanye Mpaka siku atakuwa.
Mpaka siku watakuwa, labda.
Yaani ndio malengo haya.
Basi ni wanajua kama tumepatia au tumekosea.
Mtapatiaje? Mbona mnakimbia majukumu? Mbona mnakimbia majukumu? Wanapokuwa mzee mwenye vitu vyake amekufa, amewaacha watoto, kuna wakubwa na kuna wadogo. Na mwao wakubwa labda kuna wale wako na nini? Na uwezo. Na kuna wale walishaoa, na kuna wale walishazaa, inawezekana. Kwa nini msichukue majukumu ya kuwalea wadogo zenu katika manyumba yenu, ili mgawe mirathi na kile chao muwalindie nacho, alafu wakikua ndio mfanye nini? Muwape. Mnakimbia majukumu ya kuwaweka katika majumba yenu mnayopanga, mliojenga, mnasema kule kule baba aliwaacha mpaka wafanye nini? Wakue. Malengo sio ibada wala sio imani, lakini ni kukimbia nini? Majukumu. Kumbe la muhimu ni kutizama kama huwezi kuwachukua wewe au mkubwa wako, muwagawe sawa na uwezo, alafu kile kifanyike. Lakini baada ya kuwa kama kuna mama au kuna wake wamemaliza nini? Eda yao, eda waifanyie pale ni bora zaidi. Miezi yao 4 na siku 10, sio mwaka, ni miezi 4 na siku 10. Ikiisha hilo lifikiriwe, inakuwa ni bora zaidi. Lakini mwalee huko. Ikaonekana mko wagumu, hamtaki kulea wadogo zenu, hapo ndo tunaingia kwenye kaida ya ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Tutawasubiri sasa wakue, kwa sababu amekosekana nani atakaye chukua uzito wa kuwalea. Lakini la muhimu bora zaidi ni mtu kuchukua aweze kuwalea wadogo zake, alafu mirathi gawi. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma ad-din. Allahumma ihfazna bil islami qa'imin واحفظنا بالإسلام قاعدين واحفظنا بالإسلام راقدين ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم يا رب العالمين، اللهم بارك لنا في أعمارنا وأعمالنا وأموالنا وأمهاتنا وذرياتنا وزوجاتنا وأيتامنا يا رب العالمين، وجعلنا مباركين أينما كنا. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة، ونعوذ بك من النار. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم إن اليهود بغوا وطغوا وأفسدوا في الأرض، اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم مزق جمعهم يا رب العالمين، اللهم مزق جمعهم يا رب العالمين، اللهم مزق جمعهم يا رب العالمين. اللهم أرنا عجائب قدرتك عليهم يا رب العالمين، فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. يا جبار يا جبار يا جبار يا قوي، اللهم أرنا عجائب قدرتك عليهم يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقم الصلاة.